Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki cha somo la hisabati na Mwalimu Terra, ninawakaribisheni tena katika somo la hisabati. Na leo, siku ya leo, nimewaleteni tena maswali mazuri sana kutoka kwenye mada ya aljebra. Kwa hivyo mada hii ni kwa level ya shule ya msingi kwa darasa la sita, lakini vile vile darasa la tano hadi darasa la saba. Basi nawakaribisheni nyote wazazi, walezi na watoto hao ambao katika level ya shule ya msingi na hata level nyingine kwa ajili ya kujifunza. Basi swali letu linasema rahisisha. Rahisisha, kipengele A anasema turahisishe tatu, kwenye mabano kuna x jumlisha 2y kutoa 2x toa 8y. Swali hili linatoka katika mada ya aljebra kama ambavyo nimesema mwanzo, na hii iko katika mada ndogo ya mitajo. Mitajo ya aljebra. Tunaposema mitajo ya aljebra, kwa lugha nyingine nyepesi ni kwamba hizi ni sentensi za aljebra. Kwa hivyo hapa anahitaji turahisishe. Kurahisisha maana yake ni kukiweka kitu au kuiweka hii hesabu yetu tulionayo katika urahisi, katika udogo, yani kutoa katika ukubwa na kuiweka kuifanya iwe ndogo zaidi. Hiyo ndio maana ya kurahisisha. Ni tofauti na tunapokuwa tunazungumzia kukokotoa. Kwa mfano kwenye milinganyo sahihi tunakuwa na pande mbili ambazo zinatenganishwa na alama ya sawasawa. Kwa hivyo katika swali letu hili tunahitaji turahisishe. Na tunarahisishaje? Tukiangalia swali letu tunaona kuna mabano. Kuna mabano, lakini upande wa pili pia kuna mabano. Sasa tunawezaje kurahisisha? Tunaanza kushughulikia mabano yaliyopo katika swali letu. Na mabano haya tunayaondoaje? Tunayaondoa kwa kufanya tendo la kuzidisha. Namba iliyoko nje ya mabano ambayo ni tatu itafungua mabano kwa kuzidisha mtajo ulioko ndani ya mabano. Kwa hapa tu kwenye kipengele cha kwanza, tatu hii hatutaweza kufungulia mabano kwenye kipengele upande wa pili. Hapa kuna utaratibu mwingine ambao nitauzungumza tunafanyaje. Sasa hebu tuanze na hii ya tatu mabano x jumlisha 2y. Tunafunguaje mabano yetu? Tutachukua tatu tunazidisha na x. Tatu mara x. Tatu mara x. Aha, hapa ni 3x. Kwa hivyo hapa tutapata 3x. Baada ya hapo tunaendelea na hatua inayofuata, tunachukua tena tatu tunazidisha kwa 2y. Tendo ni kujumlisha hapa. Tatu mara 2y tunapata tatu mara mbili sita. Herufi yetu ni y, itakaa namna hii. Kwa hivyo hapa tumefungua mabano, kilichokuwa ndani ya mabano kimezidishwa na namba iliyokuwa nje ya mabano, na sasa tumepata 3x jumlisha 6y. Na vipi upande wa pili? Upande wa pili tuna tendo la kutoa na kuna mabano. Ndani ya mabano kuna 2x, tunatoa 8y. Tunafanyaje ili kuweza kufungua mabano? Rahisi sana namna hii. Tunaposema kutoa, maana yake ni sawa na kusema hasi moja, ingawa tuna moja hapa, lakini ni sawa na kusema tuna hasi moja. Ndani ya mabano tuna 2x, tunatoa 8y. Sasa maana yake nini? Kama tulivyofanya upande wa kwanza, tunazidisha tu, tunachukua hasi moja mara 2x. Tumejifunza hesabu za hasi na chanya. Hasi mara chanya ni hasi. Kwa hiyo tutapata hasi moja mara 2x, hasi 2x. Tunakuja tena tunachukua hasi moja hapa tunazidisha. Hii sasa sio nane tena, kwa sababu tuna tendo la kutoa, maana yake tunazidisha kwa hasi nane. Hasi nane. Kumbuka kuna y hapa. Hasi mara hasi ni chanya. Hasi mara hasi ni chanya. Tumejifunza katika hesabu za hasi na chanya. Na moja mara nane ni nane, lakini tuna herufi ambayo ni y. Kwa hivyo tunapata kitu cha namna hii. Kwa hiyo tunapofungua hapa mabano kwa kuchukua hasi moja mara hasi 8y tunapata chanya ama kujumlisha 8y. Na hiki sasa ndicho tunakipeleka upande huu. Kwa hivyo hapa tutaandika kutoa 2x alafu kujumlisha hasi mara hasi ni kujumlisha ama ni chanya, hapa tunapata 8y. Sasa baada ya hapo swali letu tunaendelea kuifanya kama ifuatavyo. Tunazidi kulahisisha.
Sasa hapa tunachukua mitajo inayofanana tunaweka pamoja. Mitajo inayofanana ni hii yenye herufi zinazofanana, 3x na hapa tuna 2x. Haya, mitajo mingine inayofanana ni 6y na hapa tuna 8y. Sasa tunafanya namna hii, tunachukua 3x, hapa kuna tendo la kutoa, tunatoa 2x. Haya, tunarudi kuchukua mtajo mwingine ambayo inafanana pia, tunajumlisha hapa, tunajumlisha 6y, tunajumlisha na 8y. Baada ya hapo tukichukua 3x kutoa 2x tunapata ngapi? 1x. Lakini hatusemi 1x kwa sababu tunarudia kitu kile kile. Hapa tunasawa na kusema ni x. 1x ni sawa na kusema x. 3x kutoa 2x tunapata x. Haya, tunajumlisha 6y ongeza 8y tunapata 14y. Na hapa tutakuwa tumerahisisha kabisa, kwa sababu huyu na huyu hatuwezi kumjumlisha kwa sababu hii ni mitajo miwili tofauti. Mtajo huu una x na mtajo huu una y. Kwa hivyo ni mitajo miwili tofauti. Kwa hapo tutakuwa tumerahisisha kutoka kwenye jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka tulipoifikisha hapa, na hili ndio jawabu letu la kusema kwamba tumerahisisha.